Ili kushughulikia hitaji hili, toleo la pili la shindano la kitaifa la ujuzi wa viwanda na teknolojia ya habari lililofanyika mwishoni mwa wiki iliyopita liliangazia vitengo mahususi vya ushindani vinavyolenga mahitaji ya tasnia pamoja na mada zenye uzito, ikilenga kuchagua watu wenye talanta na ujuzi wa hali ya juu. Mwaka huu shindano hili lilijumuisha vitengo vya aina nne ambayo ni pamoja na ukuzaji na utumiaji wa magari, data za viwandani, usalama wa mtandao wa kiviwanda na uundaji na utumiaji wa mawimbi ya 5G ambayo inalingana na mwelekeo wa sasa wa tasnia na kushughulikia hitaji la dharura la wataalamu wenye ujuzi. Wakati wa shindano hilo, timu zinazoshiriki zilitakiwa kubuni na kujaribu huduma za magari kwa ajili ya utendaji wa kompyuta na vifaa vya magari ndani ya muda mfupi wa saa 5 pekee. Kisha ilibidi waunganishe vifaa tofauti kwenye gari dogo ili kuiga programu na kuendesha gari kwenye barabara maalum. Jumla ya washiriki 1,055 kutoka kote nchini China walikabiliwa na changamoto ya tathmini sawa na kiutendaji kwenye fainali za shindano hilo. Hu Biang, mwanzilishi wa kampuni ya teknolojia ya VR katika mkoa wa Guangdong, alionyesha kuridhishwa kwake na ubora na ufaafu wa kazi zilizokamilishwa na washiriki waliochaguliwa wakati wa shindano hilo. Aliwataja kama watu walio na talanta bora kwa kampuni yake.
我们通过选拔赛以决赛，其 实都已 经发现了一些优秀的选手，他们的 完成任务的质 量和时间方面已经相 当不错了。
Kupitia majaribio na fainali ya shindano hili, tayari tumetambua watu walioshiriki mashindano haya ambao ni bora zaidi. Uwajibikaji wao katika suala la kukamilisha kazi ndani ya muda mwafaka umekuwa kuvutia sana.
对我们企业来说，这 是一个很好的人才。
Kwa kampuni yetu, wanaweza kuzingatiwa kama vipaji vya akiba na vyenye tija katika siku za usoni.
产 业端对人才 的这种需。
Kufikia mwaka wa 2025 kutakuwa na uhaba wa wataalamu wenye ujuzi takriban milioni 30 katika sekta 10 kuu za utengenezaji bidhaa pekee. Hii ni kulingana na data kutoka Wizara ya Rasilimali Watu na Usalama wa Jamii na Wizara ya Viwanda na Teknolojia ya Habari ya China.
要把我们产业端对人才的这种需求的规模、规格 要求、实 践标准 要引 入到人才的这个教育培养情 况的。
Tunahitaji kujumuisha ujuzi, vipimo na viwango vya vitendo vya mahitaji ya talanta kutoka kwa tasnia yetu katika elimu, mafunzo na upande wa usambazaji wa ujuzi na talanta.